Oh yeah, hii ni time ya kujev na mastori makubwa kutoka pande za Bongo, big stories man. But before that nikuchane kwamba Wakabet now unaweza ukashinda bonus ya 100% kulingana na jinsi ambavyo utatandika mkeka wako. Dang, ingiza jina lako, ingiza nambari yako ya siri, ingiza nambari yako ya simu. Baada ya hapo utaombwa key code ambayo ni EATV. Then ukishaingiza hiyo basi teleza pamoja na karibu bonus, vitakuwa ni vitu fulani hivi ambavyo vitakufanya wewe ushinde hela nyingi zaidi, kwa sababu ni bonus ambazo zinatoa hela nyingi kupitia Wakabet. Icheze now. Domokaya amekutana na kamera za eNewz na ameshindwa kuelezea ukaribu wake kati ya yeye na Top in Dar es Salaam yani TID, baada ya kuulizwa kwamba TID alionekana na KR. Umeona? Mwisho wa siku KR akaja akaokotwa huko. Yaani hajielewi. Umeona? Sasa hatima yako wewe ni nini? Ukaribu wako ni vipi? Yaani unamwamini vipi mnyama kigogo? Yo man. Jamaa akashindwa kuelezea na akasema kwamba kuna ngoma tu anafanya yeye sijui Mandojo, you know man, pamoja na TID alielezea hapo, but TID akaingilia interview na akasema kwamba Domokaya anamwamini Mungu tu, umeona, hata yeye mwenyewe kigogo muamini. Kwa hiyo kuna michongo fulani hivi mingi ambayo huenda ikawa inakuja, but kwa jinsi ambavyo interview ilivyo ni kama kuna jambo hivi. So hebu ungana na kamera za eNewz afu ushuhudie kile ambacho alikijibu Domokaya pamoja na TID.
Sina imani naye, namchukulia tufasa mkatili. Kwa sasa wakati wa kudoza na tutazama sehemu za siri. Hatasaidia kununa, mwacheni majini yake anavyomtuma. Ni mzase shiba ya anachoka tu kutafuna. Aisha taibu mbele rafiki zake Masa huyu karosti. Haja sebleni na taulo ndani hana hata kosti. Sema kumvumilia tu si ndo laza akamwaga. Kama alivyozaliwa wageni ilibidi kuaga.
Okay, Domokaya. Salama mzee.
Safi, mambo vipi?
Poa. Una ngoma mpya na TID?
Kuna ngoma tumefanya mimi Mandojo na TID, lakini bado iko kwenye final touches haijaisha. Lakini pia kuna ngoma ambayo tunaenda kufanya na TID, mimi Domokaya na TID. Lakini
Imeonekana kama unaongozana sana na TID sasa hivi, kitu ambacho watu wanakuwa na wasiwasi kwamba KR alikuja hivyo hivyo afu mwisho wa siku hatukujua alikopotelea. Unamwamini je mzee? Mzee baba, tupe kidogo kwanza, ehe.
mimi huyu namwamini. Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Ha?
Kama ulimsikia mwanzo wakati anahojiwa aliongea kitu kimoja. Mimi na TID tuna historia moja. Mimi nimekuwa nikiwa na watazama wao kama role models, sababu kaka yangu na TID walikuwa click moja enzio. Sisi tunakuwa tunacheza mipira na vitu vingine mtaani. Sababu kama unavyojua mimi nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni. Baadaye mamangu alihamia Arusha na nikapata nafasi ya kwenda Arusha na kusoma sekondari.
Tonight is not the right time to explain all this thing.
Yeah, so namwamini mzee, yes, na pengine unahitaji
Atupatie exclusive interview.
Okay, tunachotaka kuamini kwako ni kwamba kwa nini unaamini kwamba kuwa na kigogo ndio itakuwa njia yako pekee ya kurudi kwenye game, kwa sababu wanahisi kama ushakwama.
No, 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 no. Huyu hajaamini.
Mzee, hili swali lake mzee, ile alikuhusu.
No, tunaenda kwenye event, unatuchelewesha maswali yako, tutafutie muda. Huyu aniamini mimi, huyu anamwamini Mungu na talent yake. So to cut the issue.
Watu wana hofu kwa sababu KR ni kama ulimchukua ukamnyoa ukampoteza.
Na wewe una mambo yako mengi. Let's go, man.
TID, tunataka kufahamu bwana, wewe na Domokaya mshikaji wangu, nyimbo yako mpya mbona hujamshirikisha pale?
Utasikiliza.
Mbona hujamshirikisha?
Let's go, man. We have another event at night, eh?
Tunajua unafanya niendelee.
nafasi ya kufanya.
Domokaya, unamwaminije TID?
He's my brother.
Sweetheart, kwani usitupangie muda ukatuoji vizuri?
Ehe. Sasa hivi umepanic kidogo.
Namna panic bwana.
Siwezi kupanic, I'm busy.
Nakufanya niendelee.
Karibu nimeleo pale tuongea.
Mwenzio, sina raha, na nifanye